Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi a'ta abadahu kitaban kashamsi duhaha wa bisunnatihi kalqamari idha talaha. Man tamassaka bihi ma'asha fi an-nuri kan-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati kal-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidul jinni wal insi sayyidul arabi wal ajami wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadhihi al-akhir zaman. Ikhwata al-iman, ahbab rasulillah, ndugu zangu katika Uislamu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika ujumbe ambao niko nao leo ni jambo la kusikitisha sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira, ya kwamba je, wanadamu hawana mazingatio juu ya hii Qur'an, na lau kitabu hichi cha Qur'an kitatoka asiyekuwa Allah, basi mtapata ikhtilafu nyingi ndani yake. Leo niko na kitabu hapa, al-akhi hapa nafikiri naona ananivutia picha vizuri. Kitabu hapa kimeandikwa The True Furqan, Al-Furqan Al-Haq, kwamba hiki ni kitabu Mayahudi wamepanga hila yao kudai ya kwamba hichi ndicho kitabu cha Qur'an ambacho Mungu anakikubali. Lakini kwa ukweli Qur'an hasa inaanza na Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Qur'an hasa ya uhakika, Qur'an Al-Karim iko na sura 114, aya 6236, herufi 322,373, maneno 76,440 na juzuu 30. Lakini kwa masikitisho, angalia hapa, masikitisho makubwa ya kwamba kitabu hiki kwanza sura ni ngapi? Kuanzia sura ya kwanza hapa wameita Fatiha na mpaka sura ya mwisho hapa sura ya 77. Kwa hivyo masikitisho makubwa hapa ni sura 77 peke yake. Kwa hivyo hii tayari hapa imeonyesha ikhtilaf, imeonyesha tayari kuna mapungufu katika kitabu hichi. Alafu kiangalia katika Qur'an, sura iliyo ndefu ndani ya Qur'ani ni Suratul Baqara ambayo ndio sura ya pili. Lakini angalia hapa, badala ya Suratul Baqara wameita Suratul Mahabba, sura ya mapenzi. Ukiangalia hapa ndani kuna sura zingine ambazo hakuna katika Qur'ani yenyewe. Kwa hivyo hichi kitabu ndugu zangu, nawatahadharisha, ukipata ujumbe huu sambaza kwa wengine, tuweze kutahadharisha na kitabu kama hiki ya kwamba hichi sicho kitabu cha Allah. Huu ni mpango wa Mayahudi kuweza kudindimiza Uislamu, kwa sababu Mayahudi wamejua ya kwamba tukiangamiza Qur'ani, Waislamu wasipopata ujumbe wa Allah tutaweza kuharibia hali zao Waislamu. Kwa hivyo inshallah, na imani tutakuwa pamoja katika hali hii inshallah, na Mwenyezi Mungu atakujazi kila la kheri. Wa ila huna kulu lakum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata video kali na bomba, subscribe kwenye neno lililoandikwa subscribe ndani ya channel YouTube ya Sulesh TV ili kuwa kwanza kupata video kali na bomba.